Amina. Hebu basi tufungue Biblia zetu katika Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41. Tutafanya kwa haraka sana kwa sababu ya maombi yetu. Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41. Mathayo 26. Jamani, nimefika hapo. Mstari wa 40 mpaka 41. Au kwa kuwasaidia wengine tunaweza tukaanza hata pale 36.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Amina. Bwana asifiwe sana. Hii habari tuliyosoma hapa ni habari ya Yesu wakati imefika mwisho kabisa wa maisha yake na anaenda kukabiliana na mateso na msalaba. Biblia inatuambia kwamba akatoka na wanafunzi wake akaenda mpaka katika bustani ya Getsemane. Alipofika pale akawaacha kundi fulani pale, akaondoka na watu watatu, akasogea nao mbele. Aliondoka na Petro, aliondoka na Yohana, aliondoka na Yakobo wana wa Zebedayo. Kwa hiyo akawachukua akaenda umbali fulani, akaanza kuambia, roho yangu ina huzuni, najisikia vibaya kwa sababu ya kile alichokuwa nakiona kilichoko mbele yake. Lakini akawaambia basi tuombe. Yesu akatoka akapiga tena hatua, akawaacha umbali fulani, akaanza kuomba. Akaomba, akaomba. Lakini ikafika wakati akawarudia wale watu watatu. Alipowarudia akawakuta wamelala. Akamwambia Petro. Hakuambia wale wengine, alizungumza na Petro. Akamwambia Petro, je, hukuweza kukesha na mimi hata lisali moja? Haukuweza. Akazungumza maneno haya yenye nguvu sana ambayo tunaangalia. Akasema kesheni, akasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Lakini akazungumzia roho irazi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nizungumze kitu fulani. Yesu alikuwa ni nabii ambaye alikuwa anaweza kuona mambo yanayokuja. Aliangalia mbele sana, akaona msalaba, akaona mateso, akaona yale yanayokuja, akaona kwa namna moja ama nyingine, ili niweze kushinda katika hivi vitu napaswa niombe. Lakini sasa akawachukua watu wa kumsaidia. Unajua wakati mtu anafika kwenye shida, huwa anatafuta watu wa kumzingira ili waombe naye, si ndio hivyo eh? Bwana asifiwe sana. Sijui kama ulishafika kwenye hilo ukaenda kumshirikisha mtu, njoo basi tuombe ndugu yangu, tubebe mzigo huu pamoja. Sasa wale walioitwa ili kubeba mzigo pamoja, walipofika katika eneo la maombi, wao wakalale. Unajisikiaje wakati umemshirikisha mtu akusaidie muombe, alafu anafika kwenye kipindi cha maombi anapiga hadithi, anafika kwenye wakati wa maombi analala, anafika kwenye wakati wa maombi anafanya kitu kingine? Inaumiza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamuuliza Petro, hakuuliza wale wengine, akamuuliza Petro, haukuweza kukesha na mimi hata lisali moja? Hata lisali moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuwa najaribu kujiuliza ni kwa nini amuulize Petro na asimuulize Yakobo? Ni kwa nini amuulize Petro na asimuulize Yohana? Unajua alimwona Petro kwamba atakuwa ni kiongozi wa wengine. Alimwona Petro atakuwa msimamizi wa wengine. Akamwambia Petro, hukuweza kwa sababu wewe ni msimamizi, kwa sababu wewe ni kiongozi, hukuweza. Ni kama tu vile ambavyo wewe ulivyo kiongozi wa nyumba yako, ni kama vile ambavyo wewe ni kiongozi wa watoto wako, ni kama vile ambavyo wewe ni mlezi na msimamizi wa nyumba yako, ni kama wewe tu. Anasema hamkuweza.
Unajua, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unapokuwa kiongozi mahali, unapokuwa simamia kitu, unaposimamia familia yako, maombi kwako ni muhimu. Bwana asifiwe sana. Maombi kwako ni muhimu. Anamwambia Petro, hukuweza hata saa moja tu. Akamwambia kesheni msije mkaingia majaribuni. Anamaanisha nini Yesu anaposema kesheni msije mkaingia majaribuni? Anamaanisha hivi: huna jinsi ambavyo unaweza kushinda majaribu isipokuwa kwa kuomba. Na sio ulingoje lije, hapana. Kabla lijaja, likiwa uko kwenye ulimwengu wa roho, wewe unaomba, ndivyo utakavyoweza kushinda kile kitu. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, maisha ya mwanadamu yana mitego mingi. Ni kweli hatuijui kesho, hatujui kesho kutwa nini kinazaliwa, hujui mtendogoo nini kinazaliwa. Lakini adui anapoweka mitego yake ili upate kushinda, ili upate kupenya, ili upate nguvu ya kuvuka iko kitu, lazima uombe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni muhimu. Ikiwa hautaomba, umejiandaa kushindwa. Ikiwa hautaomba, umejiandaa kuanguka. Ikiwa hautaomba sasa, umejiandaa kuona anguko la familia. Lakini kama utaomba leo, utashinda kesho. Kama utaomba leo, utashinda vile vingine vinavyokuja wiki ijayo. Utavishinda kwa sababu leo umeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hebu ngoja nikwambie. Kuna siku moja ilikuwa ni ibada ya siku ya Ijumaa. Wakati huo tulikuwa tujaweka vikundi, tulikuwa tunafanya ibada katikati ya kanisa. Na wakaja watu kama hivi tulivyo. Wakaja watu kanisani. Sasa alipokuja watu kanisani, nakumbuka askofu alisoma ile andiko, kesheni msije mkaingia majaribuni. Akawaambia watu tunapaswa kuomba kwa ajili ya kesho yetu. Tunapaswa kuomba kwa ajili ya mwezi ujao. Tunapaswa kuomba kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu hatujui ni nini kinazaliwa. Wakati huo akihubiri, alihubiri kweli kweli siku hiyo. Alihubiri haswa. Akalizungumzia ile andiko, akalitilia mkazo, akalizungumzia kweli. Tulikuwa na baba mmoja, alikuwa kanisani tena, alikuwa amekaa kiti cha mbele, alikuwa anasinzia wakati andiko linasomwa, wakati askofu anahubiri, alikuwa amelala kabisa. Ametoka kazini na ilikuwa ni saa za jioni, kwa hiyo amelala. Baba akahubiri, akahubiri, akaambia watu nyanyukeni tuombe. Watu wakaomba, yule baba alikuwa amesinzia, anataka kuanguka. Amesinzia kabisa. Amelala fofofo. Watu wakiwa wanaomba kwa ajili ya kesho yao, yeye amelala. Watu wakiwa wanapiga kelele kwa ajili ya kesho yao, yeye amelala. Watu wakiingia ulimwengu wa roho wakikabiliana na yale majitu, wakikabiliana na yale mambo magumu, wakikabiliana na yale majaribu, yeye alikuwa amelala. Nini kilichotokea? Siku hiyo tukamaliza ibada, tukafunga ibada, tukaondoka. Baada ya kuondoka, akaenda nyumbani kwake na yeye ametoka ibadani. Alipofika nyumbani kwake, imefika usiku wa manane, wakaja waizi, wakapiga ule mlango, wakaufumua wote, wakamkuta yeye yuko chumbani na mke wake wamelala wanakoroma. Akamwambia sasa sikiliza, ingia chini ya uvungu wewe na mke wako. Sasa kitanda chenyewe ni kifupi namna hii. Wanaambiwa ingia, akaambia ingieni. Yaani wakaingia, kile kitanda kikae kina nesa nesa kwa sababu ni watu wanene wakubwa, kina nesa nesa hapo juu namna hii. Wakazoa kila kitu. Wakachukua kila kitu walichoweza kuchukua, wakaondoka nao. Wakiwa wameondoka namna hiyo, wamekaa na mke wake. Sasa watu wameshaondoka, wanajiuliza ni nini kimetokea. Mmoja akauliza mke wake akasema, Mungu, kwa nini hukutuambia hiki kitu? Kwa nini hukutufunulia hili jambo? Kwa nini hukusema na sisi tujue? Mungu katufichaje? Mama anaeleza, anaomba, anamwambia Mungu, kwa nini ukatuficha hili? Kwa nini ukaachilia hili? Baba akashtuka. Leo mchungaji alisema kanisani, nilipoenda ibada ya jioni, alisema kesheni msije mkaingia majaribuni, ila sikuomba. Unajua, ngoja nikwambie, wakati Mungu anapozungumza kwa habari ya maombi, kuna kitu anakiona mbele yako, kuna jambo analiona mbele yako, na anajua kuna asilimia kubwa za kushinda ikiwa wewe utaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna asilimia kubwa mno ya kufanikiwa ikiwa wewe utaomba, lakini usipoomba kuna anguko liko mbele yako. Hebu nikwambie hivi, mtu wa Mungu, maombi yatakusaidia kupenya mahali hukutegemea kupenya.
Ni maombi tu yataondoa kizuizi kinachokuzuia usifanikiwe. Ni maombi tu yanaweza kuondoa ile changamoto na shida katika familia. Ni maombi. Kwa maombi kuna ushindi mkubwa. Kwa maombi kuna vitu Mungu atakufunulia ambavyo ukivijua ni kwa kupitia maombi. Si neno la Mungu linasema niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Nitakuonyesha. Mungu anajua kuna mambo makubwa, kuna mambo magumu ambayo wao huyajui, lakini unapaswa kuyajua. Lakini utayajuaje? Ni pale utakapomuita. Anakualika kumuita, anakupa nafasi ya kumuita, lakini utakapomuita ndipo atakapokufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ukifunga mdomo wako ukanyamaza kimya, hakuna kitu utajua, hamna jinsi utavuka, hamna jinsi utakapofanikiwa. Utaona tu ukishindwa, ukishindwa, ukisema jamani, inawezekana nina roho fulani, nina hiki, pengine Mungu hajanisikia mimi kamsikia mwingine, pengine maombi yale mimi hakunisikia jamani, Mungu mimi hajanitendea, ni amenimtendea mtu mwingine. Lakini hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale unapoita. Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu anatupenda wote. Lakini hebu nizungumze kitu fulani nimponye mtu akili yake. Wakati ninapoenda kumaliza, nataka niponye akili ya mtu fulani. Kuna watu, kwa sababu tunaenda kuomba, kuna watu wanahisi kwamba wana matatizo makubwa kuliko ni Mungu. Yaani wanajihisi wao ndio wana matatizo makubwa makubwa makubwa. Yaani anapolifikiria lile tatizo lake, anaona sijui niende kwa nani akaniombee. Sijui niende nikimbilie kule, sijui nikimbilie kule, sijui kama huyu anaweza kuniombea nikapona, sijui kama huyu anaweza akaniombea ili jambo likatoka, sijui. Analiona tatizo lake ni kubwa. Ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Hakuna tatizo kubwa kwa Mungu. Unachokosea ni nini? Kwa kuwa hujamfahamu Mungu. Ukifahamu ukuu wa Mungu, iko kitu ni kidogo sana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifahamu Mungu alivyo, ukifahamu Mungu, nguvu ya Mungu, hilo tatizo lako ni dogo sana. Mgeukie jirani yako mwambie tatizo lako ni dogo sana. Mshike mkono mwambie tatizo lako ni dogo sana. Yaani hilo tatizo ni dogo sana kwa Mungu. Hebu ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Mwingine anaogopa wachawi, anaona kama wachawi ni wakubwa. Anaona kama wachawi ni wakubwa sana, wakubwa kulikoni Mungu. Huo ni uongo. Unajua hata Herode alikuwa anaamini hivyo kwamba wachawi wana nguvu kuliko ni Mungu. Hakuwa anamjua Mungu. Sasa wakati Musa anakuja na Haruni wanaweka fimbo chini na kuwa nyoka. Naye akawaita wachawi wake, akaambia wekeni. Wakaweka kweli ikawa nyoka. Akaona Allah. Sasa mambo si ndio haya? Hawa wananidanganya nini na Mungu wao? Kuna hao bwana wako wana nguvu. Lakini siku alipojua Mungu ana nguvu, kwamba huyu Mungu si wa kawaida, ni siku ambapo alituma jeshi lake likawafuata Israeli wote wakazombwa na maji wakafia kwenye maji. Hapo ndio akajua nilikuwa nashindana na mwenye nguvu zaidi ya mimi. Nilikuwa nashindana na Mungu mwenye nguvu zaidi ya wachawi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Mungu wetu ana nguvu. Hebu jaribu kufikiri hichi. Huyu Mungu ninayemzungumzia ambaye ni Mungu wetu, yeye ndio aliyeumba ulimwengu. Kila unachokiona alikifanya yeye. Yeye aliumba kila kitu, na huyo shetani alimuumba yeye. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na huyo shetani alimuumba yeye. Alafu alipotaka kumpindua Mungu, analeta fujo. Mungu hakushughulika naye. Malaika wakamshika shetani wakamtupa chini, na akaanguka kwa kishindo kikubwa, na mbinguni kukawa na amani. Huyo anayetupwa chini atatupwa na leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana nguvu yoyote. Unajua shetani anachofanya kazi, anafanya kazi kwa kaila. Lakini shetani hana nguvu yoyote. Mungu ndio mwenye nguvu yote, Mungu ndio mwenye mamlaka yote, Mungu ndio mwenye uweza wote. Biblia inatuambia hivi, mbingu ni kiti chake cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Huyo ndio Mungu wetu. Huyo ndio ninayemzungumzia. Na ndivyo maandiko yanavyotuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa watu wa Mungu. Unaye Mungu mkubwa. Alafu kitu kinachoshangaza, Biblia inasema hivi, aliye ndani yenu ni mkuu kuliko wa ulimwengu. Ina maana anatembea pamoja nasi. Yeye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Hayuko mbinguni, yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaonielewa mpigie Bwana Yesu makofi. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, Yeye yuko pamoja nasi, hata sasa yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mmoja nilifurahi sana. Jamani, nilifurahi mno. Kuna kipindi ilitokea kwenye nchi wanaita Brazil, ambao walikuwa na akili mbovu, wakizania shetani alikuwa na uwezo kuliko ni Mungu. Wakatengeneza igizo lao, wakatengeneza shetani, wakatengeneza na Yesu, alafu wakaonyesha shetani ana nguvu, anamburuza Yesu. Mungu akamwambia nyie hamnijui. Kesho yake akawajibu keshi. Kesho yake mvua ilinyesha ya kufa mtu, walikufa watu mpaka wenyewe wakapiga magoti wakaomba toba na rehema kwa ajili ya ile jambo. Yaani sikiliza nikwambie, Mungu wetu yuko hai hata sasa. Anajibu hata sasa, hata wakati huu anafanya. Aliwaonyesha kwamba nipo, mimi nina nguvu kulikoni huyo, mimi nina uwezo kulikoni huyo, na ndivyo Mungu wetu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Mtu asikudanganye eti shetani ana nguvu. Hana nguvu yoyote, hana uwezo yoyote. Yeye anatukumiliki, anakutumia kwa ujanja, lakini Mungu wetu ana nguvu, ana uwezo mkubwa sana kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nikwambie kitu hichi ambacho inawezekana kwamba tunamalizia. Kuna wakati fulani, huu shuhuda unaweza kuupata kwenye mtandao, shuhuda yenye nguvu sana. Wakati fulani ilitokea wachawi wakapanga kufanya kikao cha taifa, yani cha kimataifa, na wakachagua nchi fulani wakasema tutafanyia mkutano hapo. Walikuwa ni wachawi kama 9,800. Wakapanga kwamba yani wa dunia nzima, sio wale wachawi wa ovyo ovyo, wale wachawi kweli kweli, ambapo akikuangalia hivi unaweza ukakauka hapo hapo. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hahitaji kupiga ndumba, yeye akikutazama tu wewe unakauka, biashara imeisha. Walikuwa ni wachawi kweli kweli. Wakapanga tutafanya mkutano. Mkutano wetu tutaufanyia, ilikuwa ni eneo linaloitwa Benin, tutaufanyia hapo. Wakatangaza kwenye matelevisheni. Unajua huo uchawi ni konki. Unajua kuna wale wanajifichaga au sio wanajificha, wako wazi. Wakatangaza kwenye matelevisheni, wakatangaza kwenye magazeti, wakajitangaza kwenye vyombo vya habari, tutafika na tutafanya mkutano. Sasa kulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu, ni mtumishi wa kawaida. Akafikiria akasema, jamani, nchi yetu, yaani wachawi wanakuja kufanya mkutano hapa, wakitoka nini kitaendelea huko katika nchi? Wakitoka nini kitazaliwa baada ya wao? Maanake wakitoka mapepo yote si wataacha hapa, maroho yote si wataacha hapa, tutaanza kuanza kupigana, tutaanza kushida. Wakasema hapana. Yule baba akasema hapana. Akamjibu akawaambia wale wanaoandika habari, akaambia jamani, huyo mtu mtaarifuni, mwambie hata kuja hapa. Wengine wakamwambia we, usiseme hivyo, watakuwa. Akasema Mungu ni nani mkubwa mno, hata achilia hilo. Yule mkuu wa cheo aliposikia akaingia kwenye television akasema, sikilizeni, huo mkutano tunaufanya, wala huyo Mungu hawezi kutuzuia. Yule baba aliposikia naye akaenda, unajua waandishi wa habari kama wachochezi, wakaenda wakampigia simu wakamwambia, mzee, umesikia yule jamaa alivyosema? Hata huyo Mungu wenu hawezi kuwazuia. Kwa hiyo mkutano utafanyika. Naye akajibu akaambia, ni kweli Mungu hawezi kukuzuia kwa sababu hashughuliki na mambo madogo madogo, ila mimi nipo nitakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipomsikia kama hivyo anasema, akaambia, yaani mimi nipo nitakuzuia. Wakasema hata tufanye kikao cha pamoja kwenye television, kila mtu atoe hoja zake. Wakakutana mkuu wa wachawi na yule mtumishi wa Mungu. Watu wanamfuata waambia, mtumishi wa Mungu, achana na hao watu. Watu wafanye. Akasema hapana, ninamwamini Mungu. Mwandishi wa habari kakaa pale, akamwambia sasa hao wametangaza nani? Wametangaza mkutano na wanasema watafanya. Wewe unasemaje mchawi? Akasimama akasoma na maandiko, akasema, akaeleza uwezo wake, akasema nina nguvu kubwa sana, nina uwezo mkubwa sana, hakuna wa kunizuia wala hata kuwepo, na tutafanya na watu wote wataona, nataka kuwatangazia watu wasio na wasiwasi, mkutano utafanyika. Yule mtumishi wa Mungu akasimama akamwambia, na alimpa, akazungumza kama dakika 27, akasimama kwa dakika chache, akamsoma andiko linasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Akamwambia hivi ndilo neno la Mungu linavyosema. Haijalishi wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, lakini neno la Mungu linasema nisikuache ukaishi.
Akamwambia, nataka nikuulize swali hili, wewe ni mchawi? Maana ninataka nimalize kazi hapa kila mtu akiwa anaona. Aliposikia hivyo akamwambia mimi sio mchawi. Akamwambia kilichokuleta nini hapa? Akasema mimi sio mchawi. Akasema basi press imeisha. Watu wakaondoka zao. Unajua baada ya siku ile walitangaza kwamba kikao kimeisha, hakitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kutangaza kwamba kikao hakitafanyika, wenyewe walitangaza kwamba hatutakuwa na kikao tena. Baada ya kutangaza hivyo, waliokoka watu wengi sana katika ule mji baada ya kusikia wachawi wameshindwa. Nachotaka nikwambie nini mtu wa Mungu? Mungu wetu ana nguvu kuliko ni mchawi yoyote unayemfikiria, unayemwogopa, unayemwaza. Mungu wetu ana nguvu zaidi ya hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kama watu wengine hawaamini. Naona watu wengine kama hivi anaongea nini? Hivyo ndivyo ilivyo. Mchawi hana nguvu, Mungu wetu ana nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mungu wetu ana nguvu zaidi ya mchawi yoyote, zaidi ya mganga yoyote unamfikiria, zaidi ya yoyote unamfikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uliaminishwa ana uwezo, hana uwezo. Hana uwezo wote. Anatumia tu kwa hila. Anakufanyia tu kwa kuogopesha. Na unajua hii imewaathiri wa Kristo hata siku za leo. Unakuta Mkristo amelala kimegusa kitu huko juu. Anashtuka. Piga kelele. Kitanda kimeguswa hivi kidogo, kwa jina la Yesu. Lakini kwa nini, nani alikwambia ni shetani amegusa hiko kitanda? Eti ni nani amekwambia? Jamani, sinauliza swali. Ni nani amekwambia kwamba ni shetani amegusa hapo? Unapopiga kelele, unapokemea, ni nani amekwambia? Kwa hiyo unataka kusema Mungu yuko mbali sana, shetani ndio yuko karibu na wewe? Ndio hivyo namaanisha. Unataka kusema Mungu yani yuko mbali sana. Kwa hiyo ukikaa unahisi tu shetani huyu katokea huku, katokea, kanigusa, katikisa kitanda changu. Mjusi akipita huko, kwa jina la Yesu, Nini? Si mapepo. Kwa nini unahisi hivyo? Lakini kuna andiko moja ambalo linanishangaza sana. Nataka nikuonyeshe. Biblia inasema hivi katika Zaburi 125 mstari wa 2. Anasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Anamaanisha nini? Wakati umekaa, Bwana anamzunguka, anazunguka watu wake kwa ulinzi. Anazunguka watu wake. Anawalinda, anawatunza. Anawazunguka, anawazunguka. Sasa kama kitanda kimegusa, utajuaje kwamba ni Bwana ndio anazunguka? Utajuaje ni wale malaika ndio anazunguka pale? Wewe unakemea, utajuaje? Unajua, ngoja nikwambie. Tunamkaribia Mungu sana kwa imani. Iwapo ukiamini kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, ni kweli atakuwa pamoja na wewe. Na iwapo ukiamini shetani yuko karibu na wewe, ni kweli atakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu mambo haya yanafanyika kwa imani. Naomba unielewe hapa. Sikiliza. Ikiwa unaamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ni kweli atakuwa pamoja na wewe. Umenielewa mtu wa Mungu? Kinachotenda kazi ni nini? Ni imani. Na ikiwa unaamini kwamba shetani yuko karibu na wewe, ni kweli atakuwa karibu na wewe. Sasa ni uamuzi wako kuchagua. Unachagua nini? Kuamini kwamba niko na Bwana Yesu, yeye ananilinda, yeye ananizunguka, au kuamini kwamba ni mapepo yanayokuzunguka? Mwambie jirani yako, unaamini kitu gani? Mbona shida kumwambia hata au kwamba na wewe uamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini kitu gani? Unaamini kwamba Bwana ananizunguka? Unaamini Bwana ananilinda? Unaamini kwamba hapa kuna magari ya moto na mafarasi ya moto yamenizunguka? Au unaamini kwamba ni mapepo yamekuzunguka? Yaani vile unavyoamini ndivyo hivyo utakavyopokea. Vile unavyoamini ndivyo hivyo vitakavyofanyika. Ni vizuri kuamini mambo chanya. Amini kwamba Bwana Yesu yuko pamoja na wewe.
Amini ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Amini Bwana hajakuacha, anatembea na wewe. Ukiamini hivyo ni kweli, utauona uwezo wa Mungu, utaona nguvu za Mungu, utaona Bwana akikutunza, utaona Bwana akifungua njia mbele yako, kwa sababu unapoanza kuamini tu kwamba yuko pamoja na wewe, atakaa hapo. Nikilala nasemaga, Bwana Yesu, najua wako malaika walinzi wananilinda. Naingia kitandani nalala na Mungu ananilinda. Nikitembea barabarani sina shaka, nasema Bwana, najua wewe uko pamoja na mimi unanilinda. Tena anasema hautaacha mguu wangu ujikwae. Ninatembea kwa amani kwa sababu ninaamini kuna ulinzi wa Mungu na Bwana anafanya hivyo. Lakini ukitembea ukisema hey, pepo Mungu wangu nimejikwaa, ni nuksi, ni mkosi, nafikiri uko kubaya na nini na nini, hayo ndio yatakayotokea. Bwana tusaidie sana. Hebu simama, nataka twende tukaombe. Muda wetu ni mdogo. Simama pale ulipo, nataka twende tukaombe. Simama, simama, simama. Na tunataka twende tukaombe kwa ajili yetu, kwa ajili ya mwezi unaokuja, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kazi zetu. Na ninachotaka nikwambie, kwa sababu ya maombi haya, wewe ndio utakayeomba. Ukiacha kuomba unakaribisha jaribu. Ukiacha kuomba unakaribisha jaribu. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uombe, uombe kwa ajili yako. Sisi tutakuongoza tu maombi. Unachotakiwa ni wewe kufuata vile tunavyoelekezwa. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nataka tutaenda kuomba maombi ya utakaso kwa dakika 2 tu, alafu kisha tuweze kuongoza maombi yetu. Ili kama umekuja na moyo wako hauko vizuri, unajua Mungu kabla hujasema anauangalia moyo wa mtu. Kabla hujafanya chochote anauangalia moyo wako. Na hata atakapoangalia moyo wako akukubali na atasikiliza maombi yako. Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, wakati huo nimesimama mbele zako kwa jina la Yesu, ninaomba utakaso wako ukanitakase moyo wangu, maisha yangu, matendo yangu na maneno yangu pale nilipokukosea.
Nimesimama mbele zako kwa jina la Yesu, ninaomba utakaso wako ukanitakase moyo wangu, maisha yangu, matendo yangu na maneno yangu, pale nilipokosea.
Bwana Yesu, naomba ukanisamehe na kufuta dhambi zangu na uovu wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba ukanisamehe na kufuta dhambi zangu na uovu wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu yako Yesu ikawe juu yangu ikinena mema juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndani yako Yesu ikawe juu yangu, ikinena mema juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu kwa dakika chache nenda mbele za Bwana, omba. Unajua hayo mambo tunayofanya wakati mwingine yamekuwa mtego, yamezalisha mambo mabaya katika maisha yetu. Nenda omba, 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 kwa sababu unajua maisha yako. Unajua maisha yako. Omba kwa dakika chache, mwambie Bwana nisamehe, Bwana nirehemu, Bwana nioshe, damu yako ya thamani ikapate kuwa juu yangu katika jina la Yesu. Najua unafahamu maisha yangu, hakuna jambo lolote usilojua kwa habari ya maisha yangu, lakini leo ninasimama kwako, naomba nirehemu Bwana kwa maneno yangu mabaya, nirehemu kwa matendo yangu, nirehemu Bwana kwa vile ambavyo nimenena, nimetenda, nirehemu Bwana kwa vile ambavyo nimejua sheria yako lakini sikuifuata, nirehemu Bwana kwa vile ambavyo Mungu wa mbinguni neno lako nalifahamu lakini Bwana sijafanya. Naomba rehema zako tena Bwana, nisamee Bwana, nisamee, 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 nimenungunika kwa mambo mengi, nimekosa moyo wa shukurani. Naomba rehema zako tena e Bwana zikawe juu yangu, ukanisamee na kunitakasa kabisa katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unasema katika neno lako, dhambi zetu ijapokuwa nyekundu sana kama bendera, Bwana utatutakasa na kutufanya kuwa weupe kama sufi. Sante Mwokozi wangu kwa sababu ya rehema zilizokuu mno ambazo Bwana zinaachiliwa katika maisha yangu katika siku ya leo katika jina la Yesu. Na kutukuza Bwana kwa Bwana najua unanisikia, na kutukuza Bwana kwa sababu najua unaniitikia, na Bwana utadhihirika kwangu na utasikia maombi yangu na utaniitikia siku ya leo ninapokuja mbele zako na kukuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote nimeomba na kushukuru. Amen. Karibu mtumishi. Amina, karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama alivyosema mchungaji wetu kwamba tunaenda katika maombi na tunataka tukuongoze, tutakuwa na watumishi hapa, tutakwenda kuongoza juu ya yale ambayo tunatarajia yafanyike katika au mwezi unaokuja, lakini pia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo moja ambalo tunataka tukalishughulikie. Kuna uchawi unaitwa uchawi ambao ni uchawi wa pembe. Yaani watu wanaloga kwa kutumia pembe. Sasa ndio tunataka kushughulika nao. Na ule uchawi ambao unatumika kwa njia hiyo unavyo vitu fulani unavyoambatana navyo. Cha kwanza, unakuwa yule anayetumia uchawi wa aina hiyo anatumia maji ya maiti.
Lakini pia anatumia kifaa kingine kama kofuli. Kofuli haya makofuli kabisa unayoona haya ya kufunga nyumba na nini, anatumia yale kumfunga mtu au kufunga biashara yake au kufunga kazi yake. Lakini pia anatumia konokono, manake aseti maisha yako kwenye mwendo wa konokono, akufanya uchumi wako uende staili hiyo. Unaona, kwa hiyo anatumia vitu kama hivyo. Lakini pia anatumia pia vibuyu au vibuyu vile kwa ajili ya kusemea kitu fulani, au anatumia kitu inaitwa usinga au ule kama ule mkia wa ng'ombe. Ndio tunataka kushughulikia vitu fulani hapo. Lakini pia wanatumia pia ungo kama usafiri wa kwenda kufanya tukio. Lakini pia wanatumia fimbo. Fimbo pia inatumika kama usafiri, lakini fimbo pia inatumika kama mamlaka au uwezo alionao kufanya tukio au kufanya madhara. Lakini pia wanatumia mavazi ambayo ndio wanatumia kwenda kwenye tukio. Ndio maana unaona wachawi wana mavazi yao, nguo nyekundu, nguo nyeusi, hawavagi nguo zaidi ya hizo. Ndio maana wanasemaga vazi la kichawi. Kwa hiyo nguo nyekundu, nguo nyeusi, ili wana maana kabisa. Kila nguo anayovaa pale kwenye mwili wake inayo maana. Lakini pia wanatumia pia matamko, wanatamka maneno kwenye kila ambacho wanataka kitokee kwenye maisha yako. Lakini pia wanatumia kitu kinaitwa mfumo, wana mifumo yao ambao wameitengeneza ili kumshambulia mtu. Lakini wanatumia pia ramli, wanatumia pia hirizi, wanatumia mafundo na pia wanatumia sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka twende tukaombe, na nimekupa kidogo hiyo picha ili uweze kuona. Ndio tunashughulika na jambo hilo, lakini na mambo mengine ambayo yako mbele. Kwa hiyo nataka wakati huu twende mbele za Bwana, na nitakuongoza kukataa vitu fulani ambavyo vina nani. Hivi vitu nimekupa vipengele, ni silaha zinazotumika, ni silaha anazotumia ili kushambulia watu, ili kushambulia biashara, ili kushambulia huduma na kile kitu ambacho kiko mbele. Kwa hiyo tutakwenda kwa kushughulikia vitu hivyo. Kwa hiyo lakini wakati huu nataka tuende kukataa vitu fulani. Ukatae kuendeshwa kiuchumi kwa mwendo wa konokono, ukatae vitu fulani. Hebu nyosha mkono juu namna hii, sema neno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakataa kuendeshwa kiuchumi kwa mwendo wa konokono kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakataa kuendeshwa kiuchumi kwa mwendo wa konokono kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuendeshwa kihuduma katika jina la Yesu.
Ninakataa kuendeshwa kihuduma katika jina la Yesu.
Ninakataa mwendo wowote
Ninakataa mwendo wote
niliyosetiwa na mamlaka za giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
uliosetiwa na mamlaka za giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninakataa kupoteza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninakataa kupoteza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Nenda mbele za Bwana, kataa, kataa kila roho yote, kataa mwendo ambao umesetiwa wewe kwenye maisha yako. Wakati mwingine unataka kufanya mambo ya maendeleo lakini unashindwa. Wakati mwingine unataka kufanya vitu unashindwa, lakini mchungaji ameshatufundisha vizuri ya kwamba wachawi hawana sehemu yote kwetu, hawana uwezo. Ndio tunataka tukwambie kwamba tunataka kuharibu kila kitu walichokitengeneza kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika jina la Yesu nakataa mwendo wowote walioniwekea kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa watoto wangu nakataa, nakataa, endelea kukataa, endelea kukataa, kataa kabisa spidi yote waliokuwekea. Wamekuwekea mwendo wa konokono, wanajua hautafika, lakini nasema katika jina la Yesu Kristo utafika pale unapoenda. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Kataa, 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 kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa kwa jina la Yesu. Kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, kataa huo mwendo wa konokono, kataa huo mwendo wa konokono, kataa huo mwendo wa konokono waliokutegea ili uende hivyo.
Kwa jina la Yesu.
Unataka kujenga lakini mwaka umeisha, haujafanya chochote.
Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu.
Unataka kufanya biashara yako, umejikusanya lakini haufiki kwenye lile lengo.
Nakataa kwa damu ya Yesu. Nakataa
Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa sasa, kataa sasa. Wakati mwingine unasema nataka kumtumikia Bwana lakini umeshindwa, wamekutegea hapo. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa mwendo wote tuliowekewa na mashetani, tuliowekewa na waganga, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa jina la Yesu ule mwendo wote tuliosetiwa na wachawi, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu kila mwendo wote uliosetiwa kwa njia ya konokono kwenye maisha yetu, katika biashara, juu ya nyumba zetu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu kila mwendo wote tuliosetiwa katika ulimwengu wa roho na wachawi na mapepo na Chini kwa jina la Yesu.
Kataa sasa.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa katika huduma, tunakataa juu ya nyumba zetu, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa juu ya hatima zetu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu.
Yes, yes. Kataa sasa. Kataa kwa jina la Yesu Kristo.
Huo mwendo tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Huo mwendo tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huo mwendo uliosetiwa, huo mwendo wa kipepo uliosetiwa kwa njia ya konokono, katika jina la Yesu tunakataa kwa damu ya Yesu.
Kataa, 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 kataa.
Tunaharibu kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu.
Mwendo. God, my Lord.
Mwendo wote uliosetiwa juu ya maisha yetu, mwendo wote uliosetiwa juu ya kazi zetu, mwendo wote uliosetiwa juu ya mahusiano yetu, katika jina la Yesu. Baba, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Nakataa nyama yoyote anayenifuatilia kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu ninamfukuza kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu ninamfukuza kwenye kanisa langu, kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa wafu wowote, wafu wowote wanaonifuatilia kwa njia ya ndoto, na wakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa nyama yoyote anayenifuatilia kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu ninamfukuza kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu ninamfukuza kwenye kanisa langu, kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa wafu wote, wafu wote wananifuatilia kwa njia ya ndoto, na wakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakataa kila chochote, chakula chochote nilichokula kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu,
Nakataa chakula chochote, sema chakula chochote nilichokula kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu, chenye agano, kwa jina la Yesu, hicho chakula nakikataa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, hicho chakula nakikataa kwa jina la Yesu, nakataa kinywaji chochote nilichokunywa chenye agano, kwa jina la Yesu nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kinywaji chochote nilichokunywa chenye agano kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila joka, sema kila joka linalonifuatilia kwenye maisha yangu nalipiga kwa jina la Yesu.
Kila joka, kila joka linalonifuatilia kwenye maisha yangu nalipiga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu kataa, kataa katika jina la Yesu. Kataa sasa, kataa chakula chochote, kataa kinywaji, kataa yale majoka, ile ndoto ambayo unaota, unaota unakimbizwa, unaota unapaa, hiyo ni kwamba ujue kwamba kuna namna unashambuliwa. Kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, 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 kataa. Kataa ile machoka ambayo unaota yanakufuatilia. Kataa ile ndoto ambayo unaita na vitisho. Kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kataa hiyo roho sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ni roho hizo ambazo zinakufuatilia ili kukudhoofisha kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kila roho yote, nakataa kila roho yote, nakataa kila roho yote, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ambayo inanifuatilia kwa njia ya ndoto, naipiga moto, na washa moto, na washa moto, na washa moto kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hiyo roho haitapata nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lile joka la kichawi linalonifuatilia naliua sasa kwa jina la Yesu Kristo. Namuua yule mnyama wa kichawi anayenifuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Namuua sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, yule mnyama wa kichawi anayefuatilia kwa njia ya ndoto, tunaachilia moto katika jina la Yesu. Tunaachilia moto ukamteketeze zile ndoto mbaya za wanyama, zile ndoto mbaya katika jina la Yesu, zile ndoto mbaya za magonjwa, zile ndoto mbaya za kuona kushindwa zinazotufuatilia kwa njia ya ndoto, tunakemea kwa jina la Yesu.
Yes, yes. Kataa sasa.
Tunakemea kwa jina la Yesu, tunakemea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kataa sasa. Kataa sasa. Kwa jina la Nakataa.
Lile joka la kichawi, lile joka kwa njia ya ndoto linalofuatilia matumbo ya uzazi, linalofuatilia ndoa zetu, tunateketeza hilo joka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Ile joka linalozuia mafanikio yetu tunaliteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu ninaondoa.
Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa, ninaondoa ushirika wangu, ushirika wangu na wafu kwa jina la Yesu.
Sema ninaondoa ushirika wangu, ushirika wangu na wafu kwa jina la Yesu. Kila ushirika niliounganishwa na wafu kwa jina la Yesu najiondoa, najiondoa, najiondoa kwa jina la Yesu.
Kila ushirika niliounganishwa na wafu kwa jina la Yesu, najiondoa, najiondoa, najiondoa kwa jina la Yesu.
Najiondoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Najiondoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yoyote yule anayeshughulika na kiganja changu cha mikono yangu, anayeshughulika na unyayo wangu kwa jina la Yesu, anayeshughulika na utosi wangu kwa jina la Yesu, anayeshughulika na kitovu changu kwa jina la Yesu, ninaamuru leo apigwe kwa jina la Yesu.
Yeyote yule anayeshughulika na kiganja changu, cha mikono yangu, anayeshughulika na unyayo wangu kwa jina la Yesu, anayeshughulika na utosi wangu kwa jina la Yesu, anayeshughulika na kitovu changu kwa jina la Yesu, ninaamuru leo apigwe kwa jina la Yesu.
Ninaamuru leo apigwe, apigwe kwa jina la Yesu.
Ninaamuru leo apigwe, apigwe kwa jina la Yesu.
Hebu amuru sasa apigwe.
Katika jina la Yesu.
Yoyote yule ambaye anashughulika na kitovu chako na nyayo zako na kiganja chako, anashughulika pia na utosi wako, hiyo ndio matumizi shambulizi yao.
Katika jina la Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa ushirika na wafu. Hautashirikiana na wafu, hatutashirikiana na wafu. Tunakataa Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa ushirika wa watu waliokufa kwa njia ya ndoto. Tunakataa ushirika juu ya watu waliokufa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, wanaotokea kwa njia ya ndoto, wanaoshikilia kitovu chetu kwa jina la Yesu Kristo, tunawasambaratisha, tunawasambaratisha, tunawasambaratisha wafu wote waliotutokea kwa njia ya ndoto ili kushambulia, waliokamata kitovu chetu, waliokamata nyayo zetu, waliokamata viganja vyetu, tunawashambulia kwa moto, tunawashambulia kwa moto, tunawashambulia kwa moto, tunawashambulia kwa moto.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakataa. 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 Yes. Yes. Washambulie. Washambulie sasa. Washambulie sasa. Wale ambao kwa jina la Yesu wanaodili na nyayo zako washambuliwe.
Wapigwe kwa jina la Yesu, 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 wapigwe kwa jina la Yesu.
Napiga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina
Tunaachilia moto ukateketeze ule ushirika wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
radi ya moto.
Yes.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Yes, yes. Yes.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Wewe ulioko nyuma sogea mbele tafadhali, sogea mbele. Na uliyekaa kama una sababu yote ya kukaa, simama juu, simama juu. Hakuna mtu anayekaa wakati wa vita. Hakuna mtu anayekaa wakati wa vita. Unataka kutoka, utatoka kwa maombi. Sogea mbele, sogea mbele.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa jina la Yesu. Nataka unyoshe mkono, nataka twende kwa kili maneno haya. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakataa maji ya maiti yaliyoleta mauti kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nakataa maji ya maiti yaliyoleta mauti kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Wewe mauti, uko wapi?
Wewe mauti uko wapi?
Kushinda kwako kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye biashara yangu, kwenye elimu yangu, kwenye wazo langu la mafanikio, wewe mauti, wewe mauti, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu.
Kushindwa kwako kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye biashara yangu, kwenye elimu yangu, kwenye wazo langu la mafanikio, wewe mauti, wewe mauti, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu.
Wewe mauti, toka kwa jina la Yesu.
Wewe mauti toka kwa jina la Yesu.
Ninakuamuru yale maji ya maiti yaliyoambatanishwa na mauti inayofuatilia maisha yangu, mchana wa leo ninatangaza, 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 wewe mauti umeshindwa.
Ninakuamuru yale maji ya maiti yaliyoambatanishwa na mauti inayofuatilia maisha yangu, mchana wa leo natangaza, ninatangaza, ninatangaza, wewe mauti umeshindwa.
Uliyekamata kazi zangu, uliyekamata huduma yangu, uliyekamata ndoa yangu, wewe mauti, ninakuharibu, ninakuharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uliyekamata kazi zangu, uliyekamata huduma yangu, uliyekamata ndoa yangu, wewe mauti ninakuharibu, ninakuharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote kile ulichokishikilia wewe mauti, hauna mamlaka.
Chochote kile ulichokishikilia, wewe mauti hauna mamlaka.
Wewe mauti, hauna mamlaka.
Ewe mauti hauna mamlaka.
Wewe shetani, wewe mauti, hauna mamlaka.
Ewe shetani, wewe mauti hauna mamlaka.
Mchana wa leo ninakuamuru toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninakuamuru toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Wewe mauti, toka kwenye kazi zangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye elimu yangu, toka kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe mauti toka kwenye kazi zangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye elimu yangu, toka kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nenda mbele za Mungu sasa. Kataa mauti yoyote iliyoambatanishwa na maji ya mauti yakaleta madhara kwenye maisha yako, yakaleta mauti kwenye huduma yako. Kataa kabisa. Nenda mbele za Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
yeah.
Tunakataa mauti, tunakataa mauti iliyoambatanishwa na maji ya maiti ili kuleta uharibifu katika ndoa, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, katika jina kata, endelea kata, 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 kata hiyo maji ya mauti. Wanatumia yale maji ya mauti ili wakufanye kuwa kama wafu. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo maji yote yaliyotumika ili kutudhoofisha kwenye biashara, kwenye huduma, wametufanya kuwa watu wa kawaida. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Wametufanya kuwa kama wafu. Tunatoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema mauti yatatushikilia, mauti hautashinda, hautatuweza katika jina la Yesu Kristo. Kataa, kataa, tangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba mauti haina nafasi kwako. Mauti haitakuweza, haitaweza kazi yako, haitaweza biashara yako, mauti haitaweza nyumba yako katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninasimama kukataa kila roho ya tabia mbaya kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, ninasimama kukataa kila roho ya tabia mbaya kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, kila tabia iliyosimama kwenye maisha yangu, ninakataa tabia ya ulevi, uzinzi, chuki, uongo, magonjwa, fitina, umaskini, tamaa mbaya.
Bwana Yesu, kila tabia iliyosimama kwenye maisha yangu, nakataa na ulevi, uzinzi, chuki, uongo, magonjwa, fitina, umaskini, tamaa mbaya.
Kwa jina la Yesu ninakemea hiyo roho inayoleta mambo mabaya kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Ninakemea hiyo roho inayoleta mambo mabaya kwenye maisha yangu.
Mchana wa leo, wewe roho, wewe roho, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, Achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo. Wewe roho, wewe roho, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Achilia maisha yangu. Achilia maisha yangu. Achilia maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nena mbele za Bwana, haribu tabia zote kwenye maisha yako. Kila tabia unaona sio sawa sawa, nena mbele za Mungu, mwambie Bwana, kataa kabisa kila tabia zozote zinazoleta uharibifu katika maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa sasa tabia zozote mbaya, endelea kukataa. Kataa tabia yote mbaya ambayo imesumbua maisha yako. Sio kwamba unapenda ulevi, sio kwamba unapenda umbea, lakini shetani amekushikilia hapo kwenye hiyo tabia, amekuwekezea hicho kitu, amekuwekea kama mbegu. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa tabia yoyote mbaya kwa jina la Yesu. Sio kwamba unataka kuabudu mizimu, lakini adui amekushikilia hapo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nakataa kabisa kila tabia mbaya yoyote ambayo adui amepanda kwenye maisha yetu katika jina. Kataa, kataa, kataa tabia mbaya, kila tabia mbaya. Wakati mwingine umekuwa na lugha chafu, lakini sio kwamba unapenda. Mdomo wako umekuwa na mchafu katika jina la Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
My God, my Lord.
Wewe kataa tu tabia ya uongo, kataa tabia ya uzinzi, kataa tabia ya uasherati, kataa kabisa ulevi.
Yes, yes. Yes, tunakataa. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa katika jina la Yesu.
Tunakataa mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kataa tabia ya uongo, kataa tabia ya uzinzi, kataa mambo mabaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa. Tunakataa.
Tunakataa usuda, tunakataa chuki, tunakataa masengenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakataa. Tunakataa kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Kataa tamaa mbaya, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu.
God, my Lord, my God. God, my Lord.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka utamke kwa sauti. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo, ee Bwana Yesu, ninajiondoa kwenye madhabahu za kichawi zilizopandwa kwenye maisha yangu.
Mchana wa leo. Bwana Yesu, ninajiondoa kwenye madhabahu za kichawi zilizopandwa kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, ninaharibu kila kazi ya kichawi iliyopandwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninaharibu kila kazi ya kichawi iliyopandwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninalivua kila vazi la kichawi lililopandwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninalivua kila vazi la kichawi lililopandwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninavua kila cheo cha kichawi kilichopandwa kwenye maisha yangu.
Ninavua kila cheo cha kichawi kilichopandwa kwenye maisha yangu.
Ninaharibu kila silaha niliyopewa na wachawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaharibu kila silaha niliyopewa na wachawi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Kazi zote za wachawi nilizopewa kwenye madhabahu zao, hizo kazi ninazikataa, nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kazi zote za wachawi nilizopewa kwenye madhabahu zao, hizo kazi nazikataa, nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu tena, kataa kabisa kazi zote za wachawi ulizopewa na wachawi kwenye madhabahu zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
God, my Lord, tunakataa hizo kazi kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa sasa.
Tunakataa kazi zote tulizopewa kwenye madhabahu zao katika jina la Yesu. Madhabahu zote za wachawi zilizopata uhalali kwenye maisha yetu tunazivunja katika jina la Yesu. Tunavunja kazi zao, tunavunja vyeo vyote tulivyopewa na wachawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes, yes. Tunakataa God, my Lord, kataa. Kataa, kataa hizo kazi. Kataa kazi yoyote uliopewa. Wakati mwingine unaota ndoto, unapewa mkoba, kataa. Kataa hiyo kazi uliopewa kwa njia ya ndoto, kataa hiyo kazi. Wengine wanakupa kazi fulani, lakini wewe unafikiri ni kawaida, lakini kataa, kataa kwa jina la Yesu.
Fungua mdomo wako, omba tafadhali. Fungua mdomo wako, omba. Usinyamaze, usinyamaze.
Tunakataa.
Inapoambiwa kataa, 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 kataa.
Yes.
Fungua mdomo wako, fungua mdomo wako uombe. Ukinyamaza utashikiliwa katika shida. Ukinyamaza utabaki katika tabu.
Yes.
Unapoambiwa kataa, kataa.
Yes.
Tamka, tamka, tamka.
Kataa sasa.
Acha kuniangalia, funga macho yako.
Katika jina la Yesu. Katika jina.
Omba, omba.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa mchana wa leo.
Yes.
Tunakataa kazi zote tulizopewa kwenye madhabahu zao, tunazikataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakataa.
Tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa kazi zote, tunakataa vyeo vyote, tunakataa mavazi yote tuliopewa na wachawi kwenye madhabahu zote.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ya kichawi inayofuatilia maisha yangu, ninaivunja kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ya kichawi inayofuatilia maisha yangu, ninaivunja kwa jina la Yesu.
Ninaivunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyojengwa katika ulimwengu wa roho ama katika ndoto, hiyo madhabahu naivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaivunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyojengwa katika ulimwengu wa roho ama katika ndoto, hiyo madhabahu naivunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninasimama kama Eliya alivyolitia jina la Bwana.
Ee Bwana Yesu, ninasimama kama Eliya alivyolitia jina la Bwana.
Ee Bwana Yesu, moto wa Bwana ukashuka katika madhabahu za Mungu bahari mchana wa leo, nami ninaachilia moto wa Bwana ushuke kwenye madhabahu zote walizojenga kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, watu wa Bwana ukashuka katika madhabahu ya Mungu Bahari mchana wa leo, nami naachilia moto wa Bwana ushuke kwenye madhabahu zote walizojenga kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madhabahu zote ziteketee kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Madhabahu zote ziteketee kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nena mbele za Mungu tena. Kataa madhabahu zote za wachawi zilizopandwa ndani yako, zinazoleta mashambulizi, zinazoleta udhaifu, zinazoleta magonjwa, zinazoleta umaskini. Kataa kabisa madhabahu zote. Vunja, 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 vunja. Achilia moto kuvunja hizo madhabahu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja hiyo madhabahu ya familia kwenu. Vunja hiyo madhabahu ambayo inakufuatilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo madhabahu lazima ivunjike, lazima ivunjike leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ivunjike, ikuachie ili uweze kustawi, ikuachie ili uweze kwenda mbele, ikuachie ili uweze kumtumikia Bwana. Kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ninaivunja sasa kwa jina la Yesu Kristo. Navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Vunja, vunja, vunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya ukoo wenu, hiyo madhabahu ya ukoo wenu inayokufuatilia sasa ivunje kwa jina la Yesu. Imekukamata hata umeshindwa kumtumikia Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Vunja, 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 vunja madhabahu zote kwa jina la Yesu Kristo.
Vunja sasa.
Sema ninavunja, sema ninavunja madhabahu zote za mila na desturi zilizoshikilia maisha yangu, nyumba yangu, watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninavunja, ninavunja madhabahu zote za mila na desturi zilizoshikilia maisha yetu, nyumba yangu, watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ya familia iliyojengwa kwa siri naipasua, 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 naipasua kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu ya familia iliyojengwa kwa siri naipasua, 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 naipasua kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, ninaharibu kila kufuli lililofunga maisha yangu, kila kufuli la wachawi lililofunga, lililofungwa kule mlimani, kila kufuli la wachawi lililofungwa kwenye matumbo ya wanyama, kila kufuli lililofunga kule baharini.
Kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila kufuli lililofunga maisha yangu, kila kufuli la wachawi lililofunga, lililofungwa kule mlimani, kila kufuli la wachawi lililofungwa kwenye matumbo ya wanyama, kila kufuli lililofungwa kwenda baharini.
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo ilo kufuli ninalivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo ile kufuli ninalivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Bwana tena, vunja kila kufuli ambalo wamefunga maisha yako, wamefunga hatima yako. Vunja kabisa kila kufuli, vunja kabisa kila makufuli yote ya wachawi, kila vunja kabisa, haribu kabisa na kuteketeza katika jina la Yesu. Kata kabisa, kata, kata makufuli yote mahali popote ilipofungiwa hatima maisha yako, kwenye matumbo ya wanyama, kule kwenye mapanda njia, kule kwenye makona makaburi, kule kuzimu, futa kabisa, kata kabisa, kata kabisa kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kata, kata. Kwa jina la endelea kukata, endelea kukata, kata kufuli lolote. Watu wengine wamefungiwa kwenye makaburi, watu wengine wamefungiwa chini ya bahari. Leo lazima utoke, leo lazima utoke katika jina la Yesu. Ninatuma malaika wa Bwana, malaika wa Bwana waende sasa mahali popote ambapo umefungiwa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Kristo. Yesu Kristo akasema, Lazaro njoo huku nje, akasema mfungueni, mwacheni aende zake. Na leo kwa jina la Yesu Kristo tunafungua kila kufuli lilomfunga wa yote, lilofunga maisha yake, lilofunga uchumi wake, lilofunga huduma yake. Wewe kufuli, sikia na sauti hii katika sasa kwa jina la Yesu. Nakata hilo kufuli, nakata hilo kufuli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kufuli nalikata sasa katika jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa ushindi sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo ninatangaza kuachiliwa juu ya mambo yote ya shetani, juu ya vifungo vyote vya wachawi, juu ya vifungo vyote vilivyofunga hatima ya maisha yangu.
Mchana wa leo ninatangaza kuachiliwa juu ya mambo yote ya shetani, juu ya vifungo vyote vya wachawi, juu ya vifungo vyote vilivyofunga hatima ya maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, ninatangaza mchana wa leo, mbingu zisikie, ardhi isikie, wachawi wasikie.
Ee Bwana Yesu, ninatangaza mchana wa leo, mbingu zisikie, ardhi isikie, wachawi wasikie.
Ee Bwana Yesu, ninatangaza
Ee Bwana Yesu, ninatangaza kuachiliwa kwa kila jambo.
kuachiliwa kwa kila jambo. Ninatangaza kuachiliwa kwa kila hatua.
Ninatangaza kuachiliwa kwa kila hatua.
Ninatangaza kuachiliwa kwa nyumba yangu.
Ninatangaza kuachiliwa kwa nyumba yangu.
Ninatangaza kuachiliwa kwa watoto wangu.
Ninatangaza kuachiliwa kwa watoto wangu.
Ninatangaza kuachiliwa kwa mambo yote ninayoyafanya kwenye maisha yangu.
Ninatangaza kuachiliwa nyumba ninayoyafanya kwenye maisha yangu.
Nena mbele za Bwana sasa. Tangaza kuachiliwa kwa mambo yako. Tangaza kuachiliwa kwa familia yako. Tangaza uachilio wa damu ya Yesu Kristo katika nyumba yako, katika ndoa, katika kazi, katika elimu, katika kila hatima ya maisha yako, katika kila hatima ya nyumba yako. Wewe atangaza maachilio, tangaza maachilio, tangaza maachilio, tangaza maachilio, tangaza maachilio, tangaza maachilio katika jina la Yesu. Tunatangaza maachilio juu ya maisha yetu, juu ya nyumba zetu, juu ya afya zetu, juu ya matumbo yetu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza kuachiliwa, tunatangaza kuachiliwa katika jina la Yesu. Tuendelea kutangaza, tangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba wewe umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kimekuachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza sasa katika jina la Yesu Kristo, kila kufuli kwa umetufunga tuko huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza sasa. Endelea kutangaza, tangaza, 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 tangaza sasa, toa tangazo katika ulimwengu wa roho, toa tangazo, tangaza kwamba umewekwa huru katika jina la Yesu. Tangaza sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Nataka tuharibu hizo silaha zote wanazozitumia. Nimekutajia zile silaha. Kuna pembe, kuna vitu wanavitumia ili kukushambulia. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaharibu pembe yoyote ya kichawi inayonifuatilia, inayoyapiga maisha yangu na uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Haribu pembe yoyote ya kichawi inayonifuatilia, inayoyapiga maisha yangu na uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Sema ninampiga yule jini anayemtumia jini cheketu.
Ninampiga yule jini anayemtumia jini cheketu, jini cheketu pale alipo kwa jina la Yesu.
Sema jini cheketu pale alipo kwa jina la Yesu. Naamuru apigwe, naamuru apigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naamuru apigwe, naamuru apigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kifaa wanachotumia kunishambulia na kipiga moto, na kipiga moto, na kipiga moto kwa jina la Yesu.
Kila kifaa wanachotumia kunishambulia nakipiga moto, nakipiga moto, nakipiga moto kwa jina la Yesu.
Mavazi yao na washa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila bao, sema kila bao wanalopiga juu ya maisha yangu liwarudie wao kwa jina la Yesu. Lizuri wazuru wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mafundo yote walioyafunga na yafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nayafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sadaka zote walizotoa ili kunishambulia ninawalipa damu ya Yesu, ninawalipa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sadaka zote walizotoa ili kunishambulia ninawalipa damu ya Yesu, ninawalipa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila usafiri wanaotumia kunijilia na upiga moto kwa jina la Yesu.
Kila usafiri wanaotumia ili kunijilia na upiga moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na
Nenda mbele za Bwana, piga ile pembe, piga ule usafiri, piga yale mavazi, haribu kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu Kristo. Tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu,
Ile sadaka huwa wanatoa sadaka, wao huwa wanatoa sadaka ili kukushambulia. Hawaji tu hivyo hivyo, wanatoa sadaka. Wewe unaambiwa toa sadaka, unafikiri ni kitu hatari. Wao wanatoa sadaka ili wewe upigwe kwa jina la Yesu. Na kataa, kataa ile pembe ambayo imeinuka ili kupige, ili pige ndoa yako, ili pige biashara yako. Kataa sasa hiyo silaha wanazotumia ili kukushambulia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunalipiga ile pembe, tunaachilia moto, tunalipiga hilo pembe kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa. Kata hiyo silaha. Kata hiyo silaha kwa jina la Yesu.
Tunampiga yule mchawi katika jina la Yesu aliyeshikilia hilo pembe katika jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaiteketeza hilo pembe kwa jina la Yesu Kristo. Tunalipiga hilo jini cheketu, tunalipiga moto hilo jini cheketu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunapiga moto, tunapiga moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes.
Moto ushuke, moto, moto, moto katika jina la Yesu, moto, moto, moto katika jina la Yesu,
Hebu nyosha mkono uje namna hii. Tunataka tufanye maombi ya mapatano. Tukamate hizo silaha zao zote, tuzishushe chini, tuziwashe moto. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote duniani, umesema utalifanya kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote duniani, umesema utalifanya kwa jina la Yesu.
Leo tunapatana.
Leo
Sema tunapatana.
tunapatana, kanisa la Betheli tunapatana kwa jina la Yesu.
Kanisa la Bethel tunapatana kwa jina la Yesu. Kila silaha, kila silaha ya kichawi, kila pembe katika jina la Yesu, kila jini anayetufuatilia kwa jina la Yesu, leo tunamkamata.
Kila silaha, kila silaha ya kichawi, kila pembe katika jina la Yesu, kila jini anayetufuatilia kwa jina la Yesu, leo tunamkamata, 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 tunamkamata.
Sema tunamkamata, tunamkamata. Sema tunamkamata. Leo lazima akamatike. Sema tunamkamata, sema tunamkamata kwa jina la Yesu.
Leo kama kamatike, tunamkamata kwa jina la Yesu.
Mahali popote alikojificha tunamkamata kwa jina la Yesu, na kazi zake na vifaa vyake na kila alichonacho tunamkamata kuwa mateka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahali popote alipojificha tunamkamata kwa jina la Yesu, na kazi zake na vifaa vyake na kila alichonacho tunamkamata kuwa mateka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunamshusha chini kwa jina la Yesu.
Tunamshusha chini kwa jina la Yesu.
Tunaita moto kutoka juu mbinguni, tunaita moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana ushuke sasa kwa jina la Yesu, uteketeze kila kazi, uteketeze kila kifaa kwa jina la Yesu.
Tunaita moto kutoka juu mbinguni, tunaita moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana ushuke sasa kwa jina la Yesu. Uteketeze kila kazi, uteketeze kila kifaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ita moto wa Bwana, ita moto wa Bwana, ita moto wa Bwana, ita moto wa Bwana sasa.
Tunaita moto wa Bwana, tunaita moto wa Bwana uteketeze kazi zote, uteketeze vifaa vyao katika jina la Yesu.
Huyo jini lazima ateketee, vifaa lazima viteketee. Ita moto wa Bwana sasa,
Moto wa Bwana uteketeze kila kifaa chochote wanachotumia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunaachilia moto wa Bwana ukateketeze, ukateketeze kila mawasiliano, vifaa vyao vyote wanavyotumia ili kutushambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, viteketee, viteketee, viteketee kila kifaa chochote wanachonitazama kiteketee.
ita moto wa Bwana. Elia akaita moto wa Bwana. Elia akaita moto wa Bwana, ita moto wa Bwana. Yes, yes.
TV zote,
Ita moto wa Bwana.
mitandao yote iteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hicho kifaa kiteketee. Kiteketee sasa, kiteketee sasa, hakuna kitakachosalia. Moto wa Bwana, ita moto wa Bwana, ita moto wa Bwana. Biblia inasema Elia akaita moto, moto wa Bwana ukashuka, ukayaramba mawe, ukairamba ile sadaka, ukaramba. Ita moto wa Bwana, ita moto wa Bwana, moto wa Bwana ushuke leo, urambe kazi zote za kichawi kwenye maisha ya mtu huyo, hata kazi aliyopewa ili kudili na watu fulani, ili kudili na waimbaji, ili kudili na kanisa. Ita moto wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Haleluya. Nyosha mkono wako, sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maanisha kabisa, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wakati huu
Wakati huu
Wakati huu nashusha radi, radi ya Mungu ikapige kila madhabahu iliyoshikilia maisha yangu, ikapige kila siri ya magonjwa, kila siri ya matatizo, ikapigwe
nashusha radi. Radi ya Mungu ikapige kila madhabahu inayoshikilia maisha yangu, ikapige kila siri ya magonjwa, kila siri ya matatizo, ikapige kila machafuko, kila machafuko, kila machafuko, kila machafuko katika familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila machafuko, kila machafuko, kila machafuko katika familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Itaradi kwa jina la Yesu.
Naita radi kwa jina la Yesu, naita radi kwa jina la Yesu juu ya madhabahu zote zinazoleta matatizo, kwa jina la Yesu Kristo.
Itaradi, itaradi, itaradi. Piga kabisa madhabahu inayofuatilia. Itaradi, itaradi. Radi ya Mungu ishuke, radi ya Mungu ishuke.
Naita radi kwa jina la Yesu, naita radi kwa jina la Yesu, naita radi kwa jina la Yesu, naita radi kwa jina la Yesu.
Ipige hiyo madhabahu, isambaratishe hiyo kazi ya adui, isambaratishe, isambaratishe kila roho, kila kazi ya adui iliyojengwa katika familia, iliyojengwa katika ndoa, kila kazi ya adui, kila ujenzi wowote uliojengwa katika ulimwengu wa roho, ivunje kwa jina la Yesu.
Ikaharibu matatizo yote, ikaharibu magonjwa yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naita radi kwa jina la Yesu, nashusha radi kwa jina la Yesu, nashusha radi kwa jina la Yesu.
Itaradi, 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 itaradi kwa jina la Yesu.
Ikaharibu magonjwa, ikaharibu magonjwa, ikaharibu mafarakano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Itaradi kwa jina la Yesu. Itaradi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naita radi kwa jina la Yesu, tunaita radi kwa jina la Yesu, ikashuke na kuharibu matatizo yote, ikaharibu mafarakano, ikaharibu migongano, ikaharibu kila shida kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Radi na ishuke katika jina la Yesu, radi na ishuke ikaharibu chanzo cha magonjwa, ikaharibu chanzo cha umaskini katika jina la Yesu.
Haleluya! Nyosha mikono yako. Hitaji letu la mwisho, sema katika jina la Yesu. Maanisha, sema katika jina la Yesu. Kila ugonjwa niliotumiwa na wachawi leo nawarudishia kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa niliotupiwa na wachawi leo nawarudishia Kwa jina la Yesu.
Nawarudishia, nawarudishia, nawarudishia magonjwa yao, nawarudishia magonjwa yao, nawarudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, magonjwa yao, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, yote nawarudishia, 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 nawarudishia kila hasara walioleta kwangu, nawarudishia, nawarudishia, nawarudishia kwa jina la Yesu.
Nawarudishia, nawarudishia, nawarudishia magonjwa yao, nawarudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, magonjwa yao, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa, yote nawarudishia, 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 nawarudishia ila hasara walioleta kwangu, nawarudishia, nawarudishia, nawarudishia kwa jina la Yesu.
Kila tabia waliojenga kwangu nawarudishia, nawarudishia, warudishie kwa jina la Yesu.
Kila tabia waliojenga kwangu, nawarudishia, nawarudishia. Yes, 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 warudisha sasa, warudishie.
Usibaki nacho, usibaki nacho, warudishie, warudishie, warudishie.
Yes, rudisha kwa jina la Yesu. Tunarudisha leo, tunarudisha, tunarudisha,
Hiyo aliyetuma mrudishie, hiyo sio mali yako, mrudishie, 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 mrudishie.
tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha. Yesu, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Rudisha kwao wenyewe. Usikubali kubaki nacho, usikubali kubaki nalo, usikubali kibaki kwako.
Yes, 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 yes. Rudisha sasa, rudisha, tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha.
Rudisha, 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 rudisha yale magomvi yanayotuma kwako, rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Tunarudisha sasa, tunarudisha sasa, tunarudisha sasa, tunarudisha sasa. Yes, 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 yes.
Mrudishie mwenyewe, mrudishie mwenyewe, mrudishie mwenyewe, mrudishie mwenyewe, mrudishie tena, mrudishie tena.
Tunarudisha leo, tunarudisha leo, tunarudisha leo, tunarudisha leo, tunarudisha kwa jina la Yesu.
Hiyo ajali iliyotumwa mrudishie mwenyewe, mrudishie kwa jina la Yesu.
Oh my Lord. Tunarudisha, tunarudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, rudisha, rudisha. Endelea kurudisha, turudisha, rudisha kwao. Rudisha kwao sasa. Hayo magonjwa waliyoleta kwako yarudi kwao kwa jina la Yesu. Rudisha kwao sasa. Hayo magonjwa yarudi kwao kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo pressure irudi kwao, hiyo sukari irudi kwao, huo ukimwi urudi kwao, hiyo kansa irudi kwao, hiyo hasara irudi kwao. Rudisha hiyo, wamekupa hasara, walikupa hasara, leo tunarudisha kwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Yes. Rudisha, rudisha. Usinyamaze, rudisha. Wao hawana mchezo. Wakileta hasara wanaileta. Wakiamua kuleta magonjwa wanaleta. Rudisha hiyo hasara kwao. Rudisha hiyo hasara kwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Tamka tamko hili na kulitangaza, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mwezi ujao ni mwezi wa baraka, mwezi wa mafanikio katika maisha yangu, ni mwezi wa kuinuliwa kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, Tamka kwa kumaanisha kabisa, sema mimi ni mshindi.
Mwezi ujao ni mwezi wa baraka, mwezi wa mafanikio katika maisha yangu, ni mwezi wa kuinuliwa kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi.
Uambie ulimwengu wa roho, sema mimi ni mshindi, nimeshinda vita vyote kwa jina la Yesu.
Mimi ni mshindi. Nimeshinda vita vyote kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Amina. Basi utakaa, lakini kama kuna mtu pengine amejisikia hali isiyo kawaida, tutaomba kwa ajili yake huyo, kwa watu wachache tu. Lakini wewe kama uko vizuri unaweza kukaa. Nitahitaji watu wachache sana. Kama umejisikia hali ambayo sio sawa, watu wataomba kwa ajili yako, lakini wengine unaweza kukaa. Wewe ambao unasema unataka maombi, simama hapa. Mstari mmoja mara moja, dakika moja. Viongozi tafadhali rudi nyuma ya watu hawa ili tuombe kwa dakika chache. Ili tuombe kwa dakika chache. Viongozi tafadhali. Hakuna viongozi wengine leo? Tasimama nyuma ya watu hawa ili tuombe kwa dakika chache. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuhitaji katika wakati huu, ukanifungue na kuniweka huru mbali na vifungo vyote vilivyokamata moyo wangu, nafsi yangu, akili yangu, mawazo yangu na afya yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu wakati huu tuweke mikono juu yao tuombe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, naachilia radi katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo, ikapige ule ufalme wa giza uliokamata maisha ya binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo mchafu ulioshikilia maisha yake, ulioshikilia nafsi yake, toka nje katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Kila nguvu yote adui iliyojisimika ndani ya mama huyu kwa jina la Yesu Kristo, ewe pepo mchafu, toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na haribu kila nguvu yote uovu, kila mashambulizi yanayotumwa katika ulimwengu wa roho, adui uliokamata afya yake, toka nje kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Napiga tawala zote zilizokamata ufahamu, zilizokamata nafsi, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu kila adui aliyekupanda katika madhabahu ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Ile madhabahu ya giza ninaizungumzia, we madhabahu ya giza, najua unasikia, toka nje kwa jina la Yesu Kristo, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia radi katika ulimwengu wa roho, napiga moto kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti inayosababisha kuumwa na kifua, inayosababisha kuumwa na kifua, we pepo mchafu, madhabahu ya familia iliachilia mabaya, iliachilia mauti, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ukombozi juu ya maisha yake, natamka ukombozi juu ya nafsi yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Adui sikia, hapa sio mahali pako, ninakuzungumzia, najua unanisikia. Hapo uliposhika ninaachilia damu ya Yesu. Hapo uliposhika ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Huwezi kustahimili. Nasema huwezi, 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 huwezi kustahimili kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Ninavunja madhabahu yoyote, naachilia moto, radi ivunje hiyo madhabahu, hiyo madhabahu na mashera, na mashera yote yanayokukamata, yanayokupa nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Zimeshindwa, asifiwe
Haijalishi umekaa kwa sadaka gani, ninaiharibu hiyo sadaka kwa damu ya Yesu. Ninaharibu hiyo sadaka kwa damu ya Yesu Kristo. Napiga huo ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila huduma iliyouawa kwa sababu ya nguvu ya adui, kwa sababu ya madhabahu ya giza, kwa jina la Yesu Kristo.
na nguvu za
We madhabahu ya giza unaomfuatilia usiku wakati amelala, we madhabahu unaotokea kama ndoto katika ulimwengu wa roho, we madhabahu unaotokea kama ndoto na kuua vipawa na kuua karama na kuua huduma, toka kwa jina la Yesu Kristo. Hautakamata ufahamu, hautakamata akili, hautakamata moyo, hautakamata nafsi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
nguvu ya ajabu
Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya rehema zako.
mwa Yesu
Na wabariki watu hawa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu
Nimeomba na kushukuru, wote tuseme amina. Pigia Bwana Yesu makofi.